Yetu, Mungu akubariki sana. Na mpendelevu wa kipindi Nuru ya Maisha, kweli baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na wewe. Mungu ametupatia tena hii neema, tumekutanana baada ya wiki moja tulikuwa kwa pamoja, lakini tena leo Mungu ameruhusu wiki hii tukutanane. Mungu akubariki sana, na tutakusalimu kabisa na tukisema Bwana aendelee kukutia nguvu kama vile unavyotujua kila siku. Hatuachi kukuambia majina yetu. Anayekuwa mbele zako kila leo ni Mama Nathalie Nsimire, mwinjilisti wa kanisa la Sayuni Kadutu. Namna hii ninamsalimu baba yangu mchungaji Willy Bahati pamoja na baraza lote pale pa kanisa la Sayuni. Lakini vile vile acha nimsalimu baba yangu Doyen Samuel Kabunga, nikiendelea kumtakia nguvu na amani ya kila leo. Bwana aendelee kuwa pamoja nawe baba. Rafiki yetu, tunajua unatupenda sana, ukubali tukusalimu hivi, na usiache kutupenda wala usiache kukifuata hiki kipindi. Na kila leo hatuachi kukuambia kwamba ujiunge nasi kwa kujiabone kwenye kipindi hiki Nuru ya Maisha. Twalo, tuna haja na shauri kutoka wewe makusudi hiki kipindi kiendelee zaidi. Mungu akubariki sana. Tutaingia kwa kusoma maneno ya Mungu, lakini kabla hatujasoma maneno ya Mungu, tutaomba Mungu. Tutaomba Mungu kwa pamoja. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakuletea sifa na shukrani. Umetukabidhi tena muda huu pamoja na mjoli wako anavyotufuata. Tunasema aksanti. Ukamate huu muda tena ukauzingira. Masikio utupatie watu wako wasikie kile ambacho unataka kuongea nao. Damu ya Yesu Kristo ikazingira maeneo yote. Kwa jina la Yesu Kristo, shetani wa kutaka kuiba na kunyang'anya kile ambacho tumepewa kama neno kutoka mbingu asipate nafasi kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Amena. Rafiki yetu, siku zimepita tulikuwa kwa pamoja na tulikuwa tunasema juu ya habari ya shutuma na kujitambua. Tulikuonyesha habari ya namna jinsi mtu anavyokuwa wakati hajajua habari ya msalaba. Huwa anashutumu hata kama angeambiwa habari ya kutengeneza. Mara wanasema shetani ameniiba zamu, ndugu yangu amenidanganya, ndugu yangu amenikwaza, amenifanzia hiki na kile. Lakini kwa habari ya kujitambua ni kwenda Golgotha mara moja na kumwambia Baba unisamee, maana niliyoyafanya niliyafanya kwa ujinga, ninakubali kosa langu. Acha tukwambie pale kwa msalaba pana siri kubwa, pana siri kubwa, na hauwezi kupikia habari ya kujitambua kosa kama haujaingia kabisa kwa ngazi za juu na kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo tutakwambia juu ya habari ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Roho Mtakatifu ambaye Yesu alimuongea sana, na kwa Agano la Kale Biblia imemuongea Roho Mtakatifu, ameongelewa kabisa. Usifikirie amekuja tu kwetu kwa habari ya Agano Jipya, lakini tangu kale Roho alikuwa anafanya kazi na Yesu amemuongea na kamfunua zaidi kwa wingi. Manabii walivyoongea kuhusu Roho Mtakatifu, Ezekieli anaongea sana kuhusu Roho Mtakatifu na wengine wengi wameongea, lakini tukwambie kama Yesu ameongea sana na ametupatia assurance guarantee kupitia Roho Mtakatifu kutuambia kama panapo Roho hatuko mayatima, panapo Roho tunakuwa na mwalimu, panapo Roho tunakuwa na mshauri. Tukwambie kama ndani ya maisha yako unahitaji sana kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, maana ni uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya mtu. Mtu bila Roho Mtakatifu ni mfu, ni kama mtu bila dhamiri. Yaani Roho Mtakatifu anatuumba upya, anatutengeneza na kutufanya kuwa watu wazima. Tutasoma kwa kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili sura ya 16, na tutasoma mstari ule wa, tutaanza kwa mstari ule wake wa mstari ule wa 6. Biblia inatuambia hivi: ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Walakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi tafadhali. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa. Hata bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba yangu, kwa hiyo nasema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Ni Yesu anaongea na wanafunzi, ako anawaambia habari ya kuondoka kwake. Kama mzazi anavyoongea na watoto, anawatayarisha. Yesu naye alitayarisha wanafunzi, na alivyowatayarisha alitaka wagange mioyo, sababu alijua anawaambia punde si punde tu ninakuwa siko pamoja na ninyi. Nalijua mara ngapi wanafunzi walikuwa pamoja na yeye na wanatia moyo wao sana kwake, lakini aliangalia muda unabidi aondoke. Sasa atawaambiaje kama inabidi aondoke? Watakawa wanajiuliza baada ya hapa ni nini? Kama ungeliendelea kusoma ile mistari utasikia pana mahali walimuuliza juu ya habari ya kurudia, eti kama wakati utakaporudi ndio wakati utapatia Yerusalemu nafasi ama utawala. Anawaonyesha kila kitu gisi kitaenda. Alijua kama wanafunzi wana mambo mengi wanahitaji kabisa kupokea. Ndio pale anasema ninawatumia msaidizi wa kweli, ninawatumia kiongozi, naye si mwingine ni Roho Mtakatifu. Anawaonyesha kama hawatabakia wenyewe. Ile ahadi ambayo imenenwa tangu zamani zile. Nafurahia Ezekieli anavyoongea, anasema nitawapa nguvu, hata Roho wangu atakuwa ndani yenu, atageuza mioyo yenu iliyo ya mawe na kuifanya kuwa mioyo ya nyama. Hizi habari zote Roho Mtakatifu. Najua wengi wengi katika maisha ya Ukristo wanarizika na kubatizwa, wanarizika na kufanya huduma na makanisani, wanarizika na kuingia kwenye orodha ya Wakristo wa dini fulani ama wa kanisa fulani, lakini kujua kabisa kutafuta uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yao ni kama vile haiwaambie kitu cha muhimu kwao, sio kitu ya ajabu. Lakini tukwambie kama Ukristo bila Roho Mtakatifu, rafiki yetu, tutakwambia kama haujakuwa na muhuri bado.
Roho Mtakatifu anaweka muhuri kwa Ukristo wetu. Roho Mtakatifu anatukamilishia kama tuko watoto wa Mungu ndani ya maisha yetu. Ndio maana Yesu amesema inabidi niondoke, nitawatumia mwingine msaidizi ambaye mtatembea naye, ambaye atawafundisha kweli yote, atawaonyesha mambo kwa habari ya hukumu, atawaonyesha mambo kwa habari ya haki, atawafunulia na habari zingine atawapasha. Msiogope kwa sababu kuna yale nilifanya na ninyi, lakini Roho Mtakatifu ataifanya zaidi na ninyi. Kuna mengi atawaambia yale ambayo mimi sikuwaambia. Roho Mtakatifu tuko tunakwambia ni uwepo, presence ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Presence ya Mungu ndani ya maisha ya mtu. Roho Mtakatifu anapokaa na mtu, ule mtu anabadilisha maisha, anabadilisha mwenendo, anabadilisha hali ya kukua, anabadilisha. Pana maisha mengine unayapitia, ijapokuwa wewe ni Mkristo, unakutana una ile ile hali bado haijakuacha, unayo ile ile tangu uliamini Yesu ukampokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile ile maisha. Ulimkutana Yesu ungali mlevi, lakini kwa sasa bado ungali unalewa tu. Ulimkutana Yesu huko katika hali za uasherati, lakini mpaka sasa haujapataka nguvu ya kuachana, haujashindaka mwili kwa habari ya tamaa, sababu bado Roho Mtakatifu hajapata nafasi mu maisha yako, ambaye ni uwepo wa Mungu ndani yetu. Tunapenda Yesu maana hakutuacha yatima. Alituambia pana mengi atawafundisha, pana mengi atawafunulia. Yako mengine mwenyewe huwezi kuyaweza kama Roho Mtakatifu haiko ndani yako. Hauwezi kuyashinda hata kama utapigana. Galati 5 inatuambia hivi kwa ule mstari wa 17 nafikiri 16, inasema habari ya matendo ya mwili na matendo ya roho. Inatuambia kama maisha yetu mwili na roho wanapinganaka kila siku. Tena Biblia inasema katakata hakuna siku watapatanaka. Kila siku watakuwa wanashindana. Maana roho hatafanya vya mwili. Roho hawezi kufanya matendo ya mwili ambayo inatuonyesha mna kila aina ya uchafu. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu akusaidie rafiki yetu unayetufuata. Na tungekusii kote uliko katika maisha yako ya Ukristo. Kila hitaji utakuwa naombea kila siku. Uwe naambia Baba, Roho wako Mtakatifu asiniondokee, kama alivyosema Daudi. Roho wako Mtakatifu asiniondokee. Unajua Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu, anavyotufundisha iliyo kweli yote. Pana mengine unakaa unajiuliza, wengine hawaitambui kama ni dhambi, lakini Roho Mtakatifu anapokushuhudia nayo ndani ya moyo wako, anakuambia hapa haukutembea vizuri, inabidi utengeneze. Uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yetu ni uwepo wa neno lililo hai kila siku ndani ya maisha yetu. Anatuelekeza kutembea na kujitambua kupitia maandiko matakatifu. Hakuna andiko utasoma humu ndani ambao utaona kwako ni mzigo, sababu Roho Mtakatifu ameisha ingia ndani. Ile ambayo ilikuwa jiwe akaifanya kuwa nyama, hautaiona ni mzigo. Na wakati mwingine tunagombana kwa habari za sheria na neema. Tunagombana pale sana na watu wanashindana kusema sio wakati wa sheria. Wengine wanasema yamepita na Musa, hii ni wakati wetu wa neema. Lakini acha tukwambie kama Roho Mtakatifu anatufunza namna tutakavyotembea kulingana na neema, ili tusije tukaanguke tukavunja sheria ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Ukitaka kwenda kwa kitabu cha Mathayo 5, usome ile habari yote pale, utasikia Yesu alivyokuwa akifundisha. Wakati anaonya watu anawaambia, ukimtazama mwanamke kwa kumtamani tayari umezini naye. Anasema mumefunzwa kwamba msizini, lakini acha niwaambie kama wakati tu namtazama mtu mwanamke, unamwangalia, unamtamani, tayari umezini naye hata kama hujashikana naye kwenye kitanda. Anakufunza Yesu yuko na kuonyesha kama umesikia kwamba msiue, lakini acha niwaambie kwamba wakati wote utakuwa na hasira na mtu na chuki na mtu, utakuwa tayari umemuua na unastahili hukumu. Yesu anaongea pale maneno marefu. Hapa tunakimbia, tunagombana na sheria, tunasema sheria. Lakini acha tukwambie, anayeleta urahisi ndani ya maisha yetu ili isionekane mzigo kwetu. Maana kwa hali ya mwili wenyewe hatuwezi kushinda habari za sheria. Roho Mtakatifu anakuja anatufundisha ili usiue, usiwe na hasira na mtu, ili usizini, usitazame wanawake ukawatamani.
Usiingie kwenye mitandao ukachukua filamu ambazo zinakupelekea kwenye habari za zinaa ili usiwe mzinzi. Unajua watu wengi ni wazinzi leo bila kuwa na wanawake kwenye vitanda vyao ama bila kuwa na wanaume kwenye vitanda vyao. Simu yako tu, mbingu zinapokutazama zinakuona huko kahaba. Lakini Roho Mtakatifu anakufunza na kuambia pana mambo usiguse, usiingie ingie. Usiingie kufanya haya, maana yanakupeleka kwa hiki. Hiki ambacho umefunzwa kwamba usikifanye, mlango wa kukiingilia ni hiki. Sasa huu mlango usiupitie. Mungu atusaidie. Na watu leo tunagombana, tunashindana kwa habari za Roho Mtakatifu, tunashindana kwa habari za neema, na tuko tunakuambia kama uifanye hitaji yako ya kila siku. Maana Yesu amesema ninavyoenda sitaki niwaache wenyewe, ninawatumia Roho Mtakatifu. Yaani ni haki yetu mimi na wewe kupokea zile nguvu za Roho Mtakatifu, sababu tumeisha muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunapenda Yesu. Wakati alikuwa anaongea na wanafunzi, anamaliza kuwapa mashauri, anaendelea kuambia musitoke Yerusalemu, mkae pale, muingoje ile ahadi. Alikuwa amewapatia maneno, amewaambia kwamba nitatuma Roho Mtakatifu kwenu ambaye ni msaidizi, atakuja anene na ninyi, lakini ili muipokee ile ahadi inabidi muwe mahali fulani mnakaa, mungoje. Mungoje. Ni wengi wamesikia zile habari ama walisikia zile habari, lakini je, tuulizani hapa, je, ni wote wamepokea? Je, ni wote walipokea Roho? Mungu atusaidie. Na ni wengi wanaosikia habari ya ujio wa Yesu, ni wengi wanaosikia habari ya wokovu wa Yesu Kristo, lakini je, ni wote watakaoingia? Ni wengi wanasikia juu ya habari ya Roho Mtakatifu kwamba anakuwa uwepo wa Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu, lakini je, ni wote wanatafuta kumpata? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Ndani ya maisha yako utake sana, usirizike na kukua kwenye orodha ya Wakristo wa kanisa lako, lakini uriziki sababu umekuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Warumi 8:14 natuambia hivi, wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Nimempenda Yesu, amejaribu kuongea kidogo, anajaribu kufungua kidogo, anasema Roho Mtakatifu naye atakuja. Aha. Anasema naye akiisha kuja huyo huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Wakati atakapokuja atahakikisha ulimwengu, atafunulia ulimwengu, atatufunulia kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Ataonyesha kila kitu gisi inalomba watu waishi. Kama ni kwa habari ya kushinda dhambi, Roho Mtakatifu anatufunza. Tumekupa mfano ama tumekupa andiko moja kuhusu habari ya dhambi, jinsi Roho Mtakatifu anavyotuelekeza ili tusishindwe kusema tumeshindwa na kuzini. Anatuonyesha njia yenye inafanyaka batu bafike mkuzini ni wakati banakamata wakati, banakamata muda, banaingia mu mazungumzo ina oriente kwa habari za mwili ama za uasherati. Anakamata wakati, anatazama zile filamu. Wakati unaweza kuwa na chuki ndani ya mtu, ndani ya moyo wako kwa ajili ya mtu, itafikaga wakati utamfanzia kibaya, sababu utakuwa unamtazama unasema sitaki hata na kukuona. Yesu anakuonyesha kama mlango wote wa kuua unatokana na habari ya chuki. Mungu atusaidie sana. Kwa habari ya dhambi atajifunua, na kwa habari ya hukumu atajifunua. Anasema kwa habari ya dhambi atahakikisha ulimwengu, sababu hawakumwamini yeye. Hawakumwamini yeye. Sasa Roho Mtakatifu atakuja, atafundisha ulimwengu kama pana yale mumefunzwa, lakini yule ambaye amewaletea hamkumwamini. Na wakati mmoja pale msalabani askari mmoja akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Alikuwa bado hajaamini. Alifanya kile ambacho hakijui. Kwa habari ya dhambi Roho Mtakatifu atakufunulia kutengeneza. Ndio tulikuambia uwepo wa Mungu ndani yetu. Uwepo wa Mungu ndani yetu. Anatuambia kile kenye Roho atasema, hata kisema kwa shauri yake mwenyewe, Ni mambo atatua, anasema atatua yaliyo yangu atawaambia. Yale ambayo ningewaambia. Wakati mwingine tumseme kama Roho Mtakatifu anakuwa kama messager, mjumbe wa Yesu ndani yetu, mjumbe wa Yesu kwa kanisa, mjumbe wa Yesu kwa dunia, mjumbe wa Yesu kwa mataifa, mjumbe wa Yesu kwa walio ndani ya dhambi. Linapotolewa neno wakati Roho Mtakatifu yuko ndani, linaenda na nguvu, linaingia kwa mahali ya mtu, na unajitambua dhambi, unasema haya maneno yanaongolewa sio ya mtu mwingine, ni ya kwangu. Roho Mtakatifu anaingia mule, anakuzungumza, anakuonyesha utu wako, anakuonyesha maisha yako. Mwa ile nafasi unafika, unatubu, unatengeneza. Ndio pale tulikwambia wakati bado haujafika kwa habari ya Roho Mtakatifu kukuingia ndani, kutambua dhambi yako ni shida. Ni shida. Utakaa tu kwenye bustani ya Edeni ukitetea, ni sababu Roho Mtakatifu hayuko. Wakati unasema shetani amenidanganya, nimeibwa zamu, ndugu yangu ameniingiza kwenye shida hii, bado Roho Mtakatifu hajakuwa ndani yako. Kwa habari ya matengenezo, hutaenda kutengeneza uongo kwa mchungaji wako. Wako wengi wanatengeneza uongo kwa mchungaji. Wako wengi wanafanya mambo ya giza, lakini makusudi wangekiri na kumwambia Yesu tusamee, wanasema uongo, wanafanya dhambi juu ya dhambi. Pole sana. Unajiambia nikasema hii kwa mchungaji atanijua maisha yangu, atajua kama niko katika hizi hali, atanitenga. Lakini kama ungelijua kama nimefanya hii na sistahili kuitwa mwana wa Mungu, utapiga magoti na kusema Baba, niombee msamaha, nimeanguka, nimeshindwa, nimetoka kwenye njia iliyo sawa, uniombee msamaha. Pole sana rafiki yetu, Mungu akusaidie. Hata nena yaliyo yake Roho Mtakatifu, atanena yaliyo ya Yesu Kristo. Tujaribu kutafuta ile nafasi, anasema kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule labda tutajaribu kushuka kidogo. Anasema hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyastahimili hata sasa. Yesu anasema ningali na vingi vya kuambia, lakini hamtavivumilia. Muache Roho akuye abaambie vile vingine. Ndio anaendelea kusema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Atawaongoza awatie kweli. Anapoingia ndani yetu Roho Mtakatifu, kuna vitu vingine tunafanya kwa ujinga, kuna mambo mengine tunafanya kwa kutokuelewa, kuna mambo mengine tunaingia sababu hatukukuwa tunajua. Roho Mtakatifu akiingia anakuonyesha hapa ulitembea hivi mwanangu, haukutembea vizuri. Hapa anakuonyesha kweli, anakufunulia siri za maandiko mengine ambayo yako kwenye mafumbo mafumbo hapa, anakufunulia kuyaelewa. Mungu atusaidie sana. Anatuambia hivi, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Roho Mtakatifu hata nena kwa shauri yake mwenyewe, inalomba konseye ya mbinguni, wataongea habari juu ya mtu. Tulikwambia kuna nafasi anaonekana kama ni mjumbe wa Yesu, ni mjumbe wa Mungu Baba ndani ya maisha ya mtu. Ana kazi nyingi ambazo hatutaki ama hatutashinda kukuonyesha onyesha hapa, lakini tumkamate kama vile mtu anakuletea habari amepewa na mwingine, anasema nifikishie hizi habari kwa mtu fulani. Hata nena yaliyo yake, atanena yale ambayo amepewa na Mungu makusudi kudhihirisha ulimwengu ama kujifunua kwa mwanadamu na kumwonyesha namna atakavyo tembea. Mungu atusaidie. Yesu anasema, acha tuendelee kusoma kidogo. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu, na hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Nasikia Roho Mtakatifu. Mitume walikuwa wanaogopa, wanaona absence ya Yesu. Sasa ilibidi Yesu ajieleze kabisa kindani, awafasirie kama hata kama hamtaniona, vyenye Roho Mtakatifu atakuwa anabambia ni vyenye mie nimempatia awapashe habari.
Msiogope kustokuniona, lakini mjue kama huyu ninawatumia, yale mambo atawapatia ni yangu, ni atatoa kwa yaliyo ya Baba na yaliyo ya Baba ni yangu, atawaletea ninyi. Atawaletea ninyi. Wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Mtu wa Mungu, habari gani na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako? Na kuona unavyotaka kuingia kanisani, na kuona unavyotaka kabisa kufanya huduma, na kuona unavyopiganisha kila siku, haukosi labda kwenye maombi, haukosi labda kwenye mkaguo wa nyimbo, haukosi kwenye ibada za asubuhi na za mchana, labda na zingine za jioni, unajitahidi. Lakini je, habari na Roho Mtakatifu ndani yako? Kama tungelianza kukutajia moja kwa moja kazi za Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, lakini hizi ndogo ambazo tumezikwambia hapa ni uwepo wa Mungu ndani ya mtu. Je, Mungu yuko ndani yako? Kulingana na hali yako jinsi ulivyo, unajiangalia unasema, je, mtu aliye na roho anakuwaka kwenye hizi hali? Je, mtu aliye na roho angali mtu wa ugomvi? Je, mtu aliye na roho, roho ambaye ni uwepo wa Mungu, roho ambaye ananifunulia siri za mbinguni, roho ambaye ananipatia mashauri ambayo Yesu Kristo amesema anayaleta kwangu. Je, anaweza kutembea hivi? Ama unarizika tu na kusema niko Mkristo? Tukwambie kama Ukristo bila Roho Mtakatifu hakuna, ni kama unatembea maiti. Roho Mtakatifu anasafisha dhamiri zetu kila siku. Anatupeleka kwenye hali ya matengenezo, anatupeleka kwenye hali ya kusamehe, anatupeleka kwenye hali ya kukua na utu wema. Kila siku Roho Mtakatifu. Unajua katika maisha yako bado kama unakaa unapojiangalia cheo unasema hakuna aliye kama na mie. Unapoangalia labda uwezo ulio nao unasema ni mimi tu. Tutakwambia pole sana, sababu bado Roho Mtakatifu hajapata nafasi ndani ya maisha yako. Mungu akusaidie. Unahitaji kumtafuta. Na kanisa jioni leo tunahitaji kumtafuta. Sio muda wa kukaa tunazembea zembea. Hii nyakati tulizo nazo ni wakati za kanisa, tulie sana, Roho Mtakatifu akae ndani yetu kila siku, asituondokee. Maana dunia iko inachamka, inazaa mambo mengi. Shetani anapiga mbio kila siku ili kutafuta mtu amumeze. Ameinua hiki na kile makusudi awapokonye walio wengi. Je, utashinda haya mambo katika hali ya mwili? Kitakachokusaidia kushinda haya mambo yaliyo katika dunia hii, yaliyo katika ulimwengu wa sasa ambao una mambo mengi kweli, tungeanza kuyataja hapa, yanashangaza, yanatisha, yako mengi na mazito, ni uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako, ndani ya wako. Ndio Roho Mtakatifu aingie kila siku. Unapoamka uwe naye, unapotembea tembea naye, unapokula kula naye, kila mahali utakutana. Unajua yako, sijui ni kuelezeje makusudi uelewe. Mengine tulishuhudiwa kwamba hii ni dhambi, lakini leo wanatuambia sio dhambi. Kama watu wangefungua makanisa wakasema kuoa wanawake 100 sio dhambi. Kama leo dunia inakasirika inasema mwanaume na mwanaume kuoana sio dhambi, mwanamke na mwanamke kuoana sio dhambi. Ni mambo mengi, bila roho hautaweza. Na ukiangalia yanavyofuatiliwa na wakuu wa dunia hii wanaifata kwa nguvu kiasi mpaka wanafika kwenye hatua za kuamrisha makanisa watashiriki hizi ndoa za ushoga. Kama hakuna roho, kama hakuna roho. Wenzetu waliotangulia mitume walivyostahimili mateso na vita walivyokutana, ilikuwa ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Haikuwa vyepesi ukubali ukate kichwa, haikuwa vyepesi uingie kwenye mti, haikuwa vyepesi uchomwe moto. Kwa hali ya mwili huwezi, na kwa hali ya mwili hutashinda hii mambo ambayo dunia imechamsha leo. Hutashinda. Watumishi wengi watapotea, wengine watashindwa njiani, wengine wataacha msalaba, sababu haiko vyepesi bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kujiminiri. Nitakwambia wakati mwingine Roho Mtakatifu ni kama vile ni munition de guerre yetu, sababu kwa yeye tunapata nguvu, kwa yeye tunapata nguvu. Utashindaje ujana bila Roho Mtakatifu? Tunawapenda.
Utashindaje hizi nyakati? Wakati Yesu anatuambia usimtazame kwa kumtamani, lakini wanawake wote wametupa mavazi. Pole sana wanaume. Rafiki yetu mahali unatufuata, Mungu akubariki. Tunahitaji tuombe kwa pamoja na tumwambie Baba, Roho Mtakatifu unijaze. Angalia maisha yako namna uko unatembea, angalia dunia jinsi tuko tunapita. Yesu alijua kama yanayokuja wanafunzi hawatayaweza bila Roho Mtakatifu. Na ndivyo ndivyo na sisi tunaoendelea hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Yako mengi ninajua uko nayapitia, sio kwenye shule, sio kwenye makazi, sio kwenye masoko, sio ndani ya miji na pengine na pengine. Yako mengi tunapitia, lakini Mkristo mwenzangu, tunahitaji tuombe Roho Mtakatifu uje kwetu. Labda una neno unahitaji kutengeneza, sababu haingii mahali pa uchafu. Mwambie unisamehe. Piga magoti mahali uliko, mwambie Baba, ninahitaji unisamehe, ninahitaji unitakase. Nimeangalia maisha yangu, nimeangalia na jinsi nilivyo, ninajikuta siwezi kuingia katikati ya watoto wako sababu sina njia iliyo sawa mbele zako. Mwambie Baba, rehema zako. Enda naomba, mwambie Baba, rehema zako ziwe juu yangu. Mwambie Yesu nisamehe. Unamaliza kuomba, acha tumwambie Roho Mtakatifu, karibu tena ndani ya maisha ya mtu ambaye amekuita majira haya. Anahitaji kwamba umtawale. Bila zile nguvu zako, bila uwepo wako ndani ya maisha ya mwanadamu, ndani ya wanahuduma, ndani ya wachungaji, ndani ya waimbaji, ndani ya Wakristo, ndani ya wale ambao watakuamini leo na kesho, bila zile nguvu hakuna yule atasimama. Ndio maana tunakusii, achilia tena Roho Mtakatifu akamate nafasi ndani ya mioyo ya walio wengi, makusudi tushinde haya ambayo shetani ameibua kwa dunia hii ili kuangusha walio wengi. Tembea ndani ya vijana, tembea ndani ya wamama, tembea ndani ya majamaa, tembea ndani ya wababa. Roho Mtakatifu ingia pia kwa watoto. Watoto wetu wakomae katika ule uwepo wako, ili wapate kushinda na kustahimili kila kipindi cha maisha watakapokifikia. Kwa jina la Yesu Kristo, uendelee kubariki kipindi Nuru ya Maisha na kukitia nguvu kila leo, katika jina la Yesu Kristo, amen.